Tuna mafunzo ya siku moja kwa ajili ya maafisa wa polisi jamii na wa mkoa, wilaya kutoka kanda maalum ya Dar es Salaam, lakini pia maafisa polisi jamii wa wilaya ya Kibaha na Mkuranga, lakini pia tuna polisi kata kwa maana wakaguzi wa kata za mkoa wa Dar es Salaam kwa maana kanda maalum ya Dar es Salaam, lakini pia tunao polisi kata wa wilaya ya Kibaha na Mkuranga. Lengo letu la mafunzo haya ni kwamba baada ya mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Afande Camillus Wambura kupanga askari katika kata zote, wakaguzi wamepangwa katika kata, lakini zile kata ambazo hazina pata wakaguzi wamepangwa askari wa kawaida. Kwa mfano kata tulizonazo ni 3956 Tanzania nzima, na kule Zanzibar tunazo shehia 288. Kwa hiyo wakaguzi, yani askari wenye nyota 1 mpaka 2 waliopangwa kwenye kata ni 2372 na askari wa kawaida ni 1584. Na kule Zanzibar shehia zote zimepangwa, shehia wamepangwa wakaguzi wa kata na askari kata. Sasa baada ya kuwapanga wakaguzi hao wa kata au polisi kata, kilichoendelea sasa hivi ni kuwajengea uwezo wa kwenda kutekeleza majukumu ya polisi kata maeneo waliopangiwa. Hii kazi imeshaanza. Kamishna wa polisi jamii ambaye ni afande kamishna wa polisi Faustin Shilogile ameshapita mikoa mbalimbali ikiwepo Arusha, Kilimanjaro, Kagera na kwingineko kuhakikisha kwamba wanajengewa uelewa wa pamoja. Kwa hiyo sasa leo imekuwa ni zamu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunachokuwa wanafundishwa ni majukumu ya polisi kata ambayo wanatakiwa waende wakaelimishe wananchi wa kada zote, kuanzia wanafunzi za shule ya msingi, sekondari, lakini makundi mbalimbali ili waweze kujenga urafiki na jeshi la polisi, kuwa karibu na jeshi la polisi katika kubaini na kuzuia uhalifu. Kwa hiyo lengo hilo ndio tunayokuwa tunafundisha. Lakini mojawapo ya somo lililokuwepo ni uzalendo na wajibu wa polisi kata katika kutekeleza majukumu ya kubaini na kuzuia uhalifu. Lakini vile vile tulikuwa tunawapa elimu kuhusiana na falsafa ya polisi jamii ambayo sisi Tanzania tunaitekeleza, na sisi tumebuni miradi takriban 25 ikiwepo ushirikishwaji wa jamii, ulinzi shirikishi, ulinzi jirani, michezo kwa vijana, madawati ya jinsia yale, mojawapo ni programu mojawapo imeanzishwa kwa ajili ya kupambana na masuala ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo lengo la mafunzo haya kwa wakaguzi hawa wa kata, kwa polisi kata hao na maafisa wa polisi jamii ndio hilo. Miongoni mwa masomo ambayo nimezungumza ndio hayo. Lakini pia tumewataka au
Katika ngazi za wilaya na jamii kwa ujumla, ni kweli kumekuwa na matukio mengi ya utapeli. Wanaofanyiwa ni wanajamii, lakini sisi ndio tuko moja kwa moja kwenye zile jamii na sisi ndio tunajiengage moja kwa moja kwenye jamii. Kwa hiyo wajibu wetu kama polisi jamii au polisi kata, katika vikao vyetu tunakuwa karibu na wananchi, lakini moja ya mafundisho, moja ya mbinu ni pamoja na kuendelea kuiambia jamii kwamba matukio hayo yapi, lakini kuendelea kuambia wajihadhari na hayo matukio.
Kimsingi tumefika kwenye mafunzo haya kwa ajili ya kuwajengea uwezo askari kata namna ya kufanya kazi na jamii, hasa kuifundisha jamii masuala ya uzalendo, kwa sababu sisi tunaamini kabisa kwamba mwananchi Tanzania akifundishwa kuwa mzalendo, akajua umuhimu wake kwamba yeye ni Mtanzania na nafasi yake, kwanza atatii sheria za nchi, lakini atachukia uhalifu, lakini atatoa taarifa, kwa sababu siku zote mzalendo hukerwa na mambo mabaya yanayotokea.
Mimi ni miongoni mwa wanafunzi waliohudhuria katika semina hii leo kwa ajili ya kutanua jinsi gani ya utendaji kazi, jinsi gani tunatakiwa tushirikiane na wananchi ili kutatua changamoto na kero zinazohusiana na uhalifu.
Kwa hiyo kimsingi namshukuru sana Afande IGP kwa kutuleta hapa leo, uongozi mzima wa jeshi la polisi kutujengea uwezo sisi polisi kata, na elimu hii sisi tunaenda kuishusha moja kwa moja kwa wananchi, kwa sababu kwa kupitia mafunzo haya leo tumeambiwa kwamba tushirikiane na wananchi kuhakikisha tunaibua zile social disorders zote wananchi wanazopata, zile kero zote za wananchi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tushirikiane na wananchi kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama.